Tunywele tunafika hapa. Juu actually some ladies nywele inakuanga imeanza kwa, si uongo, imeanza huku nyuma. Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. In case this is your very first time here, hi, my name is Bernice na karibu sana to this YouTube channel. Before we continue with this video, kindly give it a thumbs up, share, comment and don't forget to subscribe. So today, I know it's been a while bila kuona my face here and there, but I am back. I have been doing some videos of late, so if you've not watched my previous videos, kindly after a video go check them out and don't forget to share the videos. So in this video, I will be looking at my phone sana sana because I'm reading some things from here. By the title of the video, we will be reacting to people's insecurities. We asked people with the help of iamkabugi. Check him out kwa YouTube. He's amazing comedy and he's a very great MC. Unaweza muinbox hapo akufanyia 1 2 1 2 3. So we asked people the insecurities they have about themselves too. Now people reacted. Do obviously let's begin. Tuanze tu hapa home, like just being honest. Most people, hakuna mtu hakosangi insecurity. I think you may think maybe it can be a bodily insecurity, maybe your mfuko, finances, ama some like hakosangi ati mtu, because there is no one who is perfect. So at the end of the day, unaweza feel like, there's some things about me that I feel are easy, if I would change them, naweza kuwa firi. So I will be reading some of those things for you guys. So the first one anasema, mimi acne the F mine are severe, alafu I'm a light skin. Worst part, zinaachanga black spots. Hey. Akacheka alafu akasema, bora uhai, na akaweka tunaitwa dustbin hapo. Trash ama nini. Let me start by saying, disclaimer actually before to answer this video, everyone is beautiful. This is not meant to hurt anyone's feelings ama kitu kama hiyo, and this is actually my own opinion. About that, huyo mtu anasema anasuffer acne a lot. This is something that many people suffer, and I would honestly say, hata for me myself, I struggle with acne sometimes. When I was in adolescent stage, I didn't get the pimples na nini vitu kama hizo, but when I came to campo, napata at times zinaanza kuoka around my nini hapa, some, kwa my chin, my cheeks, something of a sort, lakini hazikuangi, siwezi sema ati ni deep acne ama it's that bad. And I would give some recommendations. I use black soap ya Geisha, I think. I'm not sure kama hiyo ndio imemaliza nini zangu, but sometimes zinatokeanga, especially at that time of the month. So I think it's hormonal. Actually, your acne can be a sort of hormonal, it can be a hormonal thing na nini. At times you can also find that kitu kama hiyo ya acne imetoka through something that you're applying, maybe the wrong foundation, something of a sort. I thought like that for myself also, but nikaona ai, hii yangu si foundation, cause like hata saizi I don't have makeup on except the lipstick. So sipakangi like makeup sana, so haiwezi kuwa ati ni hizo ninapaka. So mine is hormonal, so you can go get checked. I would recommend Dr. anaitwa aje? On Instagram there's a lady called Skin, I think Skincare with Dr. Nurita. She talks about the skin a lot. She's a doctor. Ni was anaitangwa aje? Daktari wa skin anaitangwa aje? Acha nisichome hapa. So niambieni hapo kwa comment section daktari wa skin anaitangwa aje before niwaambie ni gynecologist, lakini najua si gynecologist na mnajua gyna ni wa wapi. Yeah, something like that. So yeah, at the end of the day, embrace skin yako venye iko na don't feel bad about it. If ni kitu unaweza correct, like just take an initiative of maybe seeing a doctor ama changing some products hivo. Na times ukipata it's not working, kwanza jikubali hivyo ndivyo uko. Just because you go to a doctor sijui ndivyo utoe ama nini, vitu kama hizo, it doesn't mean that you hate yourself. You're just trying to help yourself na nini nini hivyo. So yeah, that's what I would say about that. The other one anasema my weight, woi, nimejaribu kufast imekataa. Kwanza huyo anacheka loudly sana. About your weight, umejaribu sana na ikakataa. I would say body shapes ni different na body types ni different. Kuna slim, Slim na slender ni the same, I'm not sure. Kuna people who are thick, kuna watu wako na different body, the body shapes ni different. Na tuseme tu, I can be here saying embrace your body, sijui feel aje, positivity na nini, and people will say yeah, it's easier said than done, ni juu labda wewe ama something of a sort. Lakini at the end of the day tuseme tu, tukubali tu ati body types ni nyingi. There is not one specific type of body yenye tunasema this is the perfect one, yenye inakaa well shaped na nini na nini hivyo, of which hata in real sense si watu wengi wako na that ati yenye the one we prefer, ati tunasemanga ati ni the right body type ama hiyo ndo inakaa supu. Everyone is beautiful. Now we are built differently. So as much as you would try to do something with body weight yako, no matter how big ama small you are, first of all kubali this is my body. Kuna times we can inherit these things, inapata tu ni hata hormonal, ni hereditary, vitu kama hizo. So we can struggle with some things na tusikie vibaya about our esteem, but hatujui the root cause of it. At times it can also be a result of food, yeah, what we eat, nini unakula junk na nini, a lot of things, diet na so if first of all kwanza jikubali, ukubali that's your body type, own it up. And if you would like to change it, kama ni maybe you're too thick and you unaona kama ni chakula iko na nini, you can try. Huyu anasema amejaribu fasting inakataa. There is something called intermittent fasting. Sijui ni unakula na hours different, something of a sort. You can go Google it out. You can try intermittent fasting. Na kitu ingine tumesema kwanza ni kujikubali ati hivyo ndivyo uko, na at times if you can't change anything about it, kubali hivyo ndivyo uko and embrace it. Kitu ingine, working out. Watu wangu, acha niwaambie, working out, mimi naongea out of experience, because mimi I try working out. I do home workout at times. Nilikuwa naenda gym last year until COVID, alafu nikaacha kwenda. I know that's an excuse, lakini at the end of the day mimi I find it hard working out. By the way, workout si rahisi. At the end of the day inafaa ukuwe na a lot of determination, na kila mtu ako na body goals, so you need to hiyo tu a lot of determination in what you're doing. Kama ni work out, you can go work out, you can reduce. At times una work out, then you build the muscle so you seem thicker. Yeah, it's something you can correct, so don't feel bad about yourself juu ya your body weight. The other person alisema, tumesoma hiyo, wa nakwambia earth is hard. Na pia by the way, I get people assuming I'm rich, yet saa hiyo nateseka ya yani wacha tu. This person is saying that the earth is hard. Hiyo kwanza ni phrase imekuwa ikitumika sana, earth is hard, and people assume that you're rich and yet you're not. Maybe it's because of the way you dress. You dress. I would say that's not a bad thing, lakini naelewa hii kitu iko 50-50, 50-50. Maybe unajua kuna ile time yenye you have money and you can like buy some good clothes, your house ustock na vitu na nini hivyo, then you go broke. So hiyo time kwanza when you're broke, people are like, how comes you're dressing like this, una kaa kwako kuna kaa hivi and yet unasema ati you're broke? Like it wouldn't make sense to people. Lakini at the end of the day ni wewe unajua mfuko yako venye iko, and some people will like, wengine wataona like wewe unaninyima do ama you just don't want to go out ama something, labda wewe unaumia. Kwanza comrades, we struggle with that thing sana sana. I would say it's not a bad thing. At the end of the day, pokea hiyo baraka. When people say you're rich na nini, pokea hiyo baraka. Na si kupokea tu, unajua kuna ile tunasemanga ni kama hypocrisy kusema tu I receive, I receive, I receive and you're not doing anything about it, because faith without action is dead. So work towards being rich. It can be a fate. It's not a bad thing, lakini naelewa iko 50-50. Na nyinyi mwache kupangia pesa iko kwa mifuko ya wenyewe. You don't know venye watu wana struggle hapa nje. Yeah, I think that's what I would say about that. Mwingine anasema aje, my serious face, I scare people away, especially men, and it happens to be my nature. And my eyes are brown, sometimes red. People always assume that I'm high. I'm not laughing juu ya nini ya venye amesema ni juu I can relate. Kuna mtu mwingine ashainiambia kitu kama hiyo. So huyu mtu anasema like uso yake tu venye inakaa, she scares, I think she, yeah, ni a female, yeah, she scares people, Especially men. Labda venye tu, unajua there are some people wenye hawapendi kucheka cheka na nini, so anakaa kama akona a serious face, yeye anakaa no nonsense and stuff. So when you go to approach such kind of a person, ako like inakaa tu we back off. Mwingine tu anasemanga ni sura personal. Again tumesema everyone is beautiful, everyone is beautiful. Na sema in their own way, yeah, in their own way juu okay, beauty ni first. It's kuna inner, kuna outer beauty na nini. But if you think imekuwa ikikuletea shida, especially kama hivyo venye anasema ati my face venye tu inakaanga it scares people na nini, you can try to top it off with up, or top it up with like a smile, something, watu tu wakuelewe juu watu wako different hapa nje. Mtu anakaa ni kama amebonda lakini ako tu sawa, yeye amenyamaza, unaona kama amekasirika. So maybe it's not something that you can fix ama nini, lakini just when someone approaches you, maybe uonyesha tu there is more maybe inside, ama you're not the way you seem. Unajua times actually we are not the way we seem mostly. Unaweza kaa this person anakaa kuwa kind, lakini ukimuongelesha we ngori ngori. So that's what I would tell you. Wait, she said something else. Sorry, my phone keeps locking after a few seconds. I can. So huyo mtu amesema ati nini ingine? Kai. Sorry guys. Oh, ilikuwa imefanya ka something. Oh, alafu something else she has said. Then my eyes zinakuanga brown, sometimes red. People always assume I'm high. Oh yeah. Kai. Imagine I feel you, like I feel you. Do you imagine kuwekelewa you're high and you know, ama kuwekelewa like you do drugs and you actually don't. Imagine I feel your pain, I feel. So at the end of the day nitasema tu, let's accept watu venye wako and accept that people don't are not who they seem to be. At times mtu anakaa ako hivi na maybe it's the complete opposite. So let's not assume things about people that hivyo. Najua vitu zingine it's hard to avoid as human beings, lakini let's not throw shade ama something at people without knowing in real sense nini wana go through. Because I've seen people wenye yao wanakuanga na those brown eyes, ama mtu inakuwa akienda to the sun the eyes will turn red na nini. So si assume ati the person is doing drugs na nini. Yeah, it all goes back to kuna vitu zingine hatuwezi control about ourselves, tunatoka tu out in the society. Sasa society ndio ijicontrol juu we can't control everything, kitu kama hiyo. I think I still have a few more. Someone else amesema, my eyes, hey, what's up with the eyes, leo? My eyes, I feel that people think I'm seducing, yet it's just my nature. They're just seductive. Okay, wait. Is that a bad thing? Is that, tulikuwa tunaongelea weaknesses? Is that a weakness? I think that that's a strength to you and a weakness to them. But I think sasa huyu tutamwambia nini? Huyu amesema macho yake inakaanga tu hivyo seductive, watu wanadhani anawaseduce, but maybe that's not the case. It all goes back to you and the society. Kwanza wewe, just play your part in making, okay, do this experiment. Mwenye alisema hii kitu, if you don't look at your parents like that, kama wazazi wako hawajai kuambia hivyo, ama your pastor or whoever, ama your lecturer kama hajai kuambia hivyo, compare how you look at people. Maybe hata wewe at times you don't know when you're switching the eye contact na eye style yako ya kuangaliana. So maybe wao ndivyo wanaonanga. At the same time it can be other people ndio wana perceive hivyo, au wenye wanataka kuangaliwa hivyo ndio wana perceive ati unawaangalia in, kwa nini nafanya hivi nikaa najua kuseduce. Okay. So I don't think that's a bad thing. That's not a bad thing. Na lakini usiambiwe, si macho ni yako, usiambiwe na mtu. So yeah, jua tu it's not a bad thing, I think. Lakini not unless inakuja in an offensive way ama it triggers people to tell you some things just because they think you're interested. Mtu mwingine amesema, I have social anxiety. I hate meeting new people. Kabisa, I hate people, literally. I enjoy being alone more than even with my friends. I would say huyu mtu amesema ako na social anxiety.
In ways of relations na nini, she struggles with that. I would say kila mtu ako na nature yake. At times your environment, social environment can dictate venye tuko, venye tuna relate na watu, ama venye tu tuko sisi. There are people who are introverts, others are extroverts. Huyu mtu anasema I hate people. Labda haisemi in that like hateful way ama something, juu like we have introverts wenye like hawatakangi kurelate na mtu, like mtu unashindwa ako tu when you're around people, like new people ama something, you just don't, you freeze, you don't know what to say, or you're just uncomfortable. I would say at the end of the day, hivyo ndivyo uko, and sisi as the society tunaweza kukubali hivyo venye uko, but at the end of the day, no man is an island. In one way or the other, lazima uta relate with people. You can say in terms of school, unajua huwezi soma like peke yako. In terms of school, lazima utafunzwa, that's a teacher, that's a relation. In terms of work, hata kama utasema mimi sitaki kuemployiwa, I want to be self-employed, at the end of the day you will have to interact with your customers, with maybe your employees na vitu kama hizo. So it's something yenye hatuwezi, as much as unajua hakuna dunia ingine, it's only this one world yenye tuko, the earth, it's only this one world yenye tuko. At the end of the day, you won't go to another world wenye hakuna watu, as much as you can try escaping from the world. So inabidi tu you try to fix yourself. I would say unaweza associate na au hata si lazima wakuwe watu wengi. You teach yourself how to be like maybe comfortable around friends na nini, for the betterment of yourself, juu at the end of the day hauwezi kaa peke yako kabisa kabisa. You need people. If you need food, you need to go to the market. Hakuna time hauta relate na watu. So I think it's a problem yenye not necessarily ati a problem hata, but ni an maybe issue, ama naipea tu jina ya kusugarcoat. Hiyo kitu yenye una struggle with, you can try to fix it by kuanza na your friends. Tunasemanga charity begins at home, ama hata watu wenyu wa family. Do you speak up to your parents? Do you do this and this and this kila time? Okay, at one point in life you need people to help you kila time. So I think it's something you can fix. Na pia sisi to understand that watu wengine si kutulenga wanatulenga, they're just not social, ama wako na hiyo anxiety, okay? So yeah, that's what I would say about that. Let's see, do we have any more? Someone else said, my height, I feel like everyone thinks I'm a dwarf. This is something watu wengi bado hukua na ish ish about it. Nimesema kila mtu haizi kosa something about yourself that you feel, ai, mimi hii tummy ama hii height ama hii something, it's not working for me. Kuna vitu tunasemanga some things we can be able to control them, zingine hatuwezi. Kitu kama height. I remember, okay, personally, let me just give a personal experience. When I was I'm actually a very tall person. Mimi, okay, my friends, some of my friends are taller, lakini nasemanga mi, I'm not short, mimi I'm tall. But when I was growing up, among watu wenye I was raised around, I had also problems with myself, 'cause nilikuwa na feel mimi ni mrefu sana. Kwa parade ningesimama nikiwa hivi ni kama nimeincline, ndivyo nisikae mrefu sana. I don't know if you guys wenye mko warefu hivyo, if you can relate. So I was feeling like, ai, naonekana mimi ndo mkubwa ama something. Una feel to your insecurity. I didn't love my height. Nilikuwa na shida za esteem, by the way, when I was growing up because of my height. Lakini when I came to campo, napata watu wengine ni warefu zaidi, ama high school, like napata watu ni warefu. Actually being tall inakuwa an advantage that unaweza kuwa model. Okay, I'm not interested in modeling, but unaweza kuwa model, they are taller people and stuff. Una feel too comfortable. But my mom told me there are some things you can't control. But there are times you can be able to control your weight. Lakini height, there is no, hakuna dawa ya height, hakuna kuworkout na niningi height na kustretch unakuwa mrefu. So vitu zingine kama hizo ni ujue there is nothing I can do about it, so nitafanya nini? Let me just embrace myself venye niko. Hey, it's just like as simple as that. I wish ningekuwa na follow hivyo when I was growing up na nini, but sikuwa, nilikuwa tu na feel ai, wengine wote ni wafupi. I wish I was like short kama you guys. Lakini now, to be honest, I am very comfortable with my height saizi. Hata sijawahi feel nini tena after nime like venye nilianza kuku like grow ama to be honest, sasa nilikuwa comfortable kabisa na height yangu. It's when I joined high school na sasa campus ndio nilifika like I'm good. Yeah, wanataka watu warefu. It's a nini? It's a hack. So yeah, embrace yourself tu hivyo venye uko. Sitakwambia ati vaa heels zinakaa nini jivunje miguu. No, hapana. Ni hapa tumesema in this channel tunaongea about positivity na encouraging sisi kujiembrace vile tuko juu. Hata hii mwili unajua tutaiacha hapa kwa dunia. Yeah, so Kitu kama hiyo ya height, that's not something yenye inafaa ati kuwa inakusumbua sana na nini. Maybe you had a dream ya kumodel na nini, unaweza kuwa badala ya kuwa ati model wa runway na whatever, kama hawataki, I think they are short models, labda wa nguo ama something, kitu kama hizo, yeah. Ama you can do influencing ama something else kama your height doesn't align with maybe your career yenye ungetaka kutake. There are different things you can do. I don't know if this video is too long ama I can read the last one. Let's read the last one. Anasema, my forehead. Most of us pretend that it's fun, but I feel like most that I turudie, my forehead. Most of us pretend that it's fun, but I feel like not having it is more fun. It makes me feel not pretty enough. By the way, hizi jokes za forehead, hata mimi nimefanyia hizo jokes mara nyingi. People tunatoanga memes na tunafanya all these things, lakini they are fun to us and they sound really funny, but lakini in real sense they are not, because some ladies wako very insecure about forehead zao. So si like ati every time mtu anakuona anasema, your forehead, si umejaza sijui nini hapo, ama hiyo ndio wengine, some people call it satellite, wengine disc, sijui nini, all in a funny way. Naona that chick anasema people think it's fun, lakini in real sense it's not. It's not funny venye ina seem. So at times nitakwambia juu watu, si watu kila mtu hushika jokes na nini, kila mtu tu avoid kupeana compliments sana sana. Hiyo hata ni compliment ama ni diss. By the way, it depends na venye unaambiwa. Lakini hata hizi memes at times we will body shame people, we will do this to people na kuambia different things in a joking manner, lakini we don't know the impact that it does to people. So I would say if unaona mtu ako hivi, kama ni height ama ni nini ama nini, it all circles back to society na sisi we. Society si watu wengine sijui wako na huko shago kwenyu, ni wewe na mimi na my friends and yeah, you know. So at times disease kama hizo, ama ukijua like your friend has a certain insecurity about herself ama nini, usishinde ukimwambia. Na pia wewe kama ni wewe mwenyewe, kitu kama forehead, there is forehead, hawezi jikata hapa kichwa ati ubaki hivyo. You still need it, you know, you still need it. So sasa vitu zingine nitaanza kuambiwa sijui na encourage nini ama nini, lakini there are some hacks that you can use. By the way, hii dunia inahitaji ujanja. There are some, kama ni a lady for example, unaweza tumia hacks different sana. Kuna wigs. Sijasema ati ni kama unaikava ama tumesema kwanza kila kitu as long as tunasema ati tunazitafutia hacks ama sijui nini kuzifanya, first of all tukubali ati hivyo ndivyo tuko, you know, hivyo ndivyo tuko na we are comfortable like that. Ni venye tu at times you ni kama tu kitu ya makeup, I would say people don't apply makeup juu they think they are ugly. Hapana, it's more of an art, it's more of exploring different looks. Pia nguo the same same way. Pia kama ni hiyo ni ya forehead, kuna wigs, kuna tunywele tunafika hapa. Juu actually some ladies nywele inakuanga imeanza kwa, si uongo, imeanza huku nyuma. Ha. So unapata kitu kama hiyo, nunua wig, fanya kitu different, ama styles bado za nywele. Unajua kuna styles unaweza kuwa unashuka na kuvuruta hivi kichwa na huku nyuma, so even your forehead appears bigger. So you can do wigs, you can do whatever else. Sitakwambia ushindange na capes, but yeah, you are beautiful, you are beautiful. Lastly, oh, nilikuwa nimesema lastly, acha tu nisome tu ya mwisho kwa sitaki kuacha ya mwisho ya mwisho kabisa. Mwingine amesema, for me it's my dental. I wish I would 100% redo that. To some extent it holds up the reasoning behind me being single. You realize I rarely smile or laugh. Now you know, lakini mimi ni nani? Huyu ni comedian. I know the person who said that ni comedian, so najua most part of it inaweza kuwa funny to people wenye wamemwona manini, but maybe it's something that that person ana feel like, ai, mimi hii meno venye iko aligned, I don't like it, ama the color of it, I don't like it. So that's something that can be fixed. I won't lie ati ni shilingi 2, hapana, it's not. But with time ukipata kama ni pesa ama something, you can go fix your dental. Kama ni mtoi, if you're a parent and you're watching this na unaona your child's dental haiko sawa, as early as possible unaweza jaribu kumpeleka meno yake ifixiwe, anaweza kwa braces ama nini, vitu kama hizo. So kitu kama ya meno, it's something that can be solved. Bado watu wengine, actually some people don't have teeth, like at all, hawana teeth, nini, meno zao hutoka ama hizo tu dental problems. If it's something like that, you can also, zinaitangwa aje, dentures, Chairs, something of a sort, zenye zinaekangwa hizo like ni kama meno fake, hizo stuff. You can also do that. Si ati tunaficha nini, si ati hizi hacks zote ni za kuficha our insecurities ama nini, just trying to do something about it. All in all, tuki embrace being positive na living life. So I think nimeongea sana, but you can tell me in the comment section what you thought about that. You can give people some advices bado kwa all those insecurities zenye tumesema. You can give people a solution ama something yenye wanaweza fanya to feel better about themselves. But you're beautiful, you are loved, and first of all, kubali venye uko, no matter how you look, no matter where you're from ama something. Kwanza ukubali, alafu hiyo ingine kujange later. If you want to contribute on giving me some topics to talk about ama ask you guys, ama you can tell me also some things when you want to interact, niambie hapo kwa comment section, ama you can DM me on Instagram. Huwa najibu DMs za my fans. You can DM me on Instagram @bernicelucy. Yeah, so I think that's it. Bye guys, and see you in my next video. Don't forget to subscribe. Love you. Mwah. Ni cut. Acha tu ni cut. See ya.